Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana rafiki yangu. Karibu leo tupate kujifunza kitu kutoka kwa hawa wadudu. Ukisoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mithali, Mithali 6 mstari wa 6 anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake upate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala wakuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Mstari wa 9 anasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Mstari wa 10 anasema, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo. Rafiki yangu, kitu nachotamani tukitafakari hapa ni kwa habari ya hawa wadudu siafu. Biblia inatuambia ewe mvivu, utalala hata lini? Tazama jinsi wadudu hao wanavyofanya kazi kwa bidii, wanavyojituma. Kila mmoja yuko bize, yuko bize, kila mmoja yuko bize kama unavyoangalia, kila mmoja yuko bize, hakuna anayeshangaa shangaa. Wote wako bize, mara huyu anafanya hiki, mara huyu anafanya hiki. Kuna wengine nimeangalia sana kwa makini, kazi yao ni kuwaondoa wale walioumia, wanawaondoa, wanawaweka pembeni. Wengine wamesimama kuweka kwa ajili ya kuweka ulinzi, kwa ajili ya ulinzi. Rafiki yangu, Biblia inatuambia ewe mvivu, utalala hata lini? Utalala hata lini? Maana kwa kazi jinsi unavyofanya kazi kiuvivu uvivu, kiuzembe uzembe, mwisho wa siku maskini utakujia. Yaani utakujia umaskini, utakuwa maskini kiasi kwamba hutoweza tena, yani utakuwa maskini. Yani rafiki yangu, ni kitu kikubwa sana tunaweza kujifunza hapa kwa hawa wadudu ambao ni siafu, namna wanavyotenda kazi, namna wanavyofanya kazi. Tunaambiwa ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Rafiki yangu, tunatakiwa tuongeze bidii katika kazi tunazofanya, kujituma, kufanya kazi kwa bidii. Tunatakiwa tuongeze bidii kwa kiwango cha hali ya juu. Tazama mstari wa 6 anasema, ewe mvivu, mwende chungu, zitafakari njia zake upate hekima. Hebu tafakari njia za hawa siafu hata kidogo ili uweze kupata hekima. Tafakari, tafakari, angalia wanavyofanya kazi, angalia wanavyotenda kazi. Tafakari, wako bize, wako bize, hamna anayeshangaa shangaa hapa. Yaani kila mtu yuko bize, na unaona kama vile wanashangaa. Hawashangai kama unavyofikiria. Hawa kazi yao ni kutafuta walioumia, wanawaweka pembeni. Kama ukiangalia kuna wanaoumia, akiumia tu anachukuliwa anawekwa pembeni ili mwingine azibe hiyo nafasi. Tazama wengine wamepandiana juu juu juu, wametengeneza uzio, ukuta, ili wasiweze kuzulika hao wanaosafirisha hivyo wanavyosafirisha. Naona kama vile chakula, wengine wamesafirisha kama vile watoto hao mayai, yani wanasafirisha, wako bize, wako bize, wako bize. Rafiki yangu, tunatakiwa tuongeze bidii katika kazi tunazofanya. Una juhudi sawa, unaomba na una nani, lakini hakikisha katika kuomba kwako ongeza na bidii ya kufanya kazi. Katika kazi yako ongeza bidii, ongeza bidii. Usilale, yani usiwe mtu wa kulala sana, usiwe mtu wa kukaa sana sijui nini. Hakikisha unakuwa na bidii katika kazi yako. Tazama hawa siafu namna na jinsi walivyo na bidii. Hakika wamenishawishi. Nilikuwa nikiwaonaga na wapita, lakini leo imenibidi nikae niwachunguze, hivi wanatendaje kazi, inakuwaje hivi? Kwa nini wanazunguka hivi, wengine wanakimbia kimbia, wengine wamesimama? Kwa nini? Nikaja kugundua kwamba hawa sio kwamba wamesimama tu wamekaa, wanaweka ulinzi. Na wengine hao walioko pembeni pembeni kazi yao wanachukua walioumia, wanawatoa, wanawapeleka pembeni. Na wengine kazi yao ni ulinzi wa huku, mtu ukisogea tu wanakupalamia, wanakung'ata kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi unakuwa salama. Na inavyoonyesha hii kazi inatakiwa ifanyike kabla jua halijazama. Kabla jua halijazama inatakiwa hii kazi iwe imeisha inavyoonekana. Kwa hiyo ndio maana wanafanya kazi kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii. Hakika wamenishangaza sana. Wamenishangaza sana. Kwa sababu mwanzoni wakati napita hapakuwa hivi, walikuwa hawajaanza nani, walianza kutengeneza njia kwanza. Walikuwa hawajaanza kusafirisha mizigo. Ila sasa nilivyorudi sasa baada kama lisali moja na kidogo ndio nimekuta wameanza kusafirisha huu mzigo. Na inaonekana hii kazi inatakiwa ifanyike kabla jua halijazama. Tazama walivyo busy, walivyo busy, walivyo busy. Yani kuna sehemu wakiona njia haitoshi wanagawa njia. Alafu kinachonishangaza, angalia namna walivyogawa njia. Mfano kama hapa. Hapa ziko njia mbili. Kuna hii njia ya hapa hivi na lakini kuna hii njia ya hapa hivi. Ziko njia mbili, lakini walipofika tena hapo wakakutana. Kuna wengine wanapita huku na wengine wanapita huku, hao wanatembea. Na mwisho wa siku wanakuja huku tena wanagawanyika tena. Wakishagawanyika kule tena wanatengeneza, wanaenda kule wanakutana. Maana yake wanaenda visehemu sehemu. Lakini ukija huku utagundua hapa wametumia njia moja wote. Wametengeneza njia moja. Lakini wamekuja walivyogundua hapa ni njiani watu wanakatiza sana, tukiendelea kutumia hii njia moja tutachelewa. Kwa hiyo ni bora tugawane ili tukimbie haraka haraka. Yaani unaona jinsi walivyo na akili, walivyotumia akili, walivyofikiria namna ya kuweza kurahisisha usafirishaji. Hapa walivyoona kwa sababu watu wanakatiza, wakaona bora tugawanyishe njia. Wamegawanyisha njia ili njia ziwe mbili ili waweze kukimbia kwa haraka hapa watu wanapokatiza wanapopita, ili watu wasije wakawakanyaga kwa kukaa wakizubazuba hapa njiani. Rafiki yangu, wamenishawishi sana hawa wadudu. Hawa wadudu wamenishawishi sana. Hakika tunatakiwa tuongeze bidii katika kazi zetu. Wewe unamtumikia Mungu, unafanya kazi ya Mungu, fanya kazi kwa bidii. Unafanya biashara, fanya kazi kwa bidii. Ni mfanyakazi umeajiriwa, fanya kazi kwa bidii. Unataka uone matokeo katika kazi yako, ongeza bidii katika kazi zako unazofanya. Ongeza bidii, na pia sio bidii tu, tumia akili, uwe mbunifu, uwe mbunifu. Kwa sababu tunaona hapa alivyoona tu njia. Hapa ni njiani watu wanakatiza, wakaongeza ubunifu, wakasema tujigawanye. Tukipita njia moja tutaendelea kubanana kama huku. Unaona huku walikuwa wanatumia njia moja. Lakini wakaona wakiendelea kukaa hapo hata banana, wakaamua Walivyoona hapa ni njiani, wakaamua wagawanyike ili spidi iongezeke iwe kubwa, asiwepo wa kumkanyaga mwenzake. Kwa hiyo akifika hapo wanagawana, mmoja anapita huku, mwingine anapita huku. Huo ni ubunifu. Unahitaji uwe mbunifu, unahitaji uwe mbunifu katika kazi yako unayoifanya. Tumia akili lakini uwe na bidii. Wengi sana huwa wanafanya kwa bidii lakini sio kwa akili. Wengi sana huwa wanakuwa na juhudi lakini sio kwa akili. Ndio maana unaona unafanya kazi kubwa kwa nguvu nyingi lakini hauoni matokeo, hauoni mafanikio kwa sababu hauna ubunifu kwenye kazi unayoifanya. Hauna ubunifu, una bidii ndio lakini hauna ubunifu. Ongeza ubunifu kama wadudu walivyofanya, walivyokuwa wabunifu, wamekuwa wabunifu mpaka nimependa. Ongeza ubunifu kwenye kazi yako na wewe utaanza kuona matokeo. Na wewe utaanza kuona matokeo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akutunze. Acha tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama yuko mtu mmoja anafanya kazi kwa bidii kweli. Ninaomba umuongezee neema ya kuwa na ubunifu katika kazi anayoifanya, Bwana. Na kuna mwingine Mungu hana bidii, anafanya kwa uzembe na uvivu. Naomba uamshe roho yake ipate kufanya kazi kwa bidii, ipate kufanya kazi kwa bidii, awe na bidii, awe na ubunifu, atumie akili katika utendaji wake. Kama jinsi tunavyoona wadudu hao walivyo na bidii na pia walivyo na ubunifu wa kutenda kazi zao. Mungu ninaomba umjalie na ndugu huyo aongeze juhudi na bidii na awe mbunifu katika kazi anazozifanya ili aweze kuona mafanikio na matokeo ya kazi yake. Kwa Yesu Kristo Mwokozi nimeomba nikiamini. Amen.